Turn it up. Blues got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention for attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station.
Radio Citizen, radio number 1.
Mmeenda Uganda, mlishakwenda, mshapiga show pia. Kitu gani ambacho mnaona yani ni tofauti kwa Waganda ukicompare na Wakenya kama mafans na kila kitu?
Okay, warembo.
Hata wasanii. Tuanzie na warembo na wazungumzia.
Ulianza kwa warembo.
Bien, come, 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 come.
Kitu ambacho mimi na Waganda konacho Uganda na hakiko Kenya. Nasema ni showbiz.
Beef zinasaidia?
Sana, beef ni muhimu.
Ni muhimu.
Kwanza nashangaa mbona kuna tu hata rapa mmoja amejitolea kusema mimi nataka kuangusha Papa Jones. Unajua?
So kwa upande wako unaona kwamba beef is necessary.
Beef is necessary mazee. Bila beef tutafanyaje? Because I feel like our industry needs to have aggressive competition, positive competition.
Some vibrance.
Ni show business.
No.
Unajua ni show business. It's supposed to be it's called show business. Haifai kukuwa sweet. Inafaa kuwa mafans wanafaa kuona dynamics, wanafaa kuona uko juu, uko chini, uko na mpenzi ama una mpenzi. Kama especially hip hop. Hip hop ni kitu ya beefs, man. Hip hop ina grow na beefs. Sijui kwa nini tunaogopa beef hapa Kenya. Na mimi nasema soon soon rap yangu against Khaligraph inakuja.
Kwa hivyo it's necessary. Hey.
Savara Sauti Sol amesema.
So mimi nina swali. Sauti Sol mko na beef na nani?
Hiyo ndio ubaya.
Sasa hiyo ndio
As in, okay, shida tuko tu nayo ni Tuva.
Sisi tunapita katikati yao.
Honestly, mazee, si ni ile level tumefika sasa kwa industry ya Kenya. Si ni big brothers honestly. Si ni ma mentor kwa wasanii wengi sana.
So you can't lead by
So hatuwezi kuwa tuna lead by kuonyesha beef. Na pia yani hakuna tu msi yako ligi yetu sasa. Sasa itakuwa upigana ndovu kuni utapasuka msamba bana.
Okay.
Alafu sisi tuko na beef amongst ourselves.
Sisi tuko na beef, babu sisi tuko kwa group, tuko na beef zetu hapa ndani.
Oh, nyinyi kwa nyinyi.
Tuko tu beef zetu, kwa hivyo zimetosha.
Sisi kwa sisi.
Aha. Okay, sasa tukizungumza kuhusiana na hiyo, you guys are very open when it comes to something ikiwa kera, you go on social media, hata kama ni binafsi kama BN, unaweza ukasema kitu bila uoga hata kujali.
Lazima niseme. Si ndio?
Niambie kitu ambacho ishai kukera of late na ushaizungumzia from the heart.
Kitu ambacho kilinikera ya mwisho. Nimekawia by the kurant.
Umekaa.
Sema tu yote ile ambayo ina come into mind.
Nimekaa kurant. Yeah, ina come into mind lini nikisema je? Mara mwisho nilikuwa naongea masuala ya Studio Mashinani. Na ni project ambayo sisi tulimpatia president na at the time tukaiona kwa TV. Kama inalaunchiwa bila sisi. Later tukamit na ministry na wakatuambia pia walikuwa na similar project inaitwa Studio Mashinani ambayo walilaunch, sio ile yetu. Na tukasema ni sawa. Sasa tutafanya aje?
Si hivyo ndo maisha.
Hata kama ni wewe ama namna gani?
Savara, kwa upande wako.
Ama namna gani?
Hii story ya
So anyway, venye ili happen hivyo tuli complain, lakini venye waliji explain wakasema pia walikuwa na similar project.
ama namna gani?
Tukaona nyewe it was an idea that was of, ilikuwa imefika its time.
Vitu fanana sawa.
Na vitu fanana, hata watu zaliwa wanafanana.
Hata sufuria zinafanana.
Na si ma brother.
Okay. So do you think hiyo idea imework kulingana na your vision?
Hatujui.
Mi hata sijui. Na I'm yet to see, I'm yet to see an artist mwenye
Hatujaisikia from that day sasa hatujui.
Amerecord.
Amepitia hiyo.
amepitia, although pia at the end of the day sikuwa nataka pia ikae ni kama Sauti Sol ina fight na government.
Anyway.
Because hiyo kitu imetolewa sawa, hata kama haijatolewa under sisi, inafaa ku benefit wasanii.
Hata kama imesaidia mtu ni sawa.
So either way hatukuwa tunataka kuchukua lawsuits or anything. Tuliacha tu hii slide because at the end of the day the industry will benefit. And I really hope wasanii ambao wako involved in your project wapate the best out of
Okay.
Anasaidika.
it, man.
Talking about upcoming artists, what do you think most upcoming musicians go wrong?
Where they go wrong?
Where do you think they should maybe pull up their socks ama improve so that music yao iweze kutoboa?
Content. We cannot fight or we cannot complain about Nigerian music inaja hapa katika station zetu huku Kenya, na lakini hatutoi ngoma.
Airwaves.
Na hii it's a very contentious issue because some artists feel like hapana, na wanaweza sema uongo naongea, hapana. Ukweli tu wa mambo, let's release good content consistently. Wasanii wanaanza, usitoe ngoma moja hii mwaka huu, utoe video moja alafu useme nangoja tu next year, useme Tuva chezi ngoma yangu, Tuva chezi ngoma yangu, alafu ngoja kutoa ngoma next year. Toa ngoma 3 a month. Bora zote ni noma. Uone kama by mwaka uishe hautakuwa ukichezwa, utakuwa ukichezwa.
Okay.
Hapo another thing, Ni pia sisi ime take time kulearn ni culture. Kwa muziki wetu lazima kuwe na authenticity fulani yenye inakaa na kujua culture yako.
fulani
Na since music ilitolewa kwa curriculum kama bado si tuko primary school, kuna watu wengi ambao wako in their 20s na ni Wakikuyu na wajui Wandindi na ni Wajaka lakini wajui Orutu.
Orutu.
Na hizo ni vitu za kiasili ambazo tunafaa kuintegrate kutengeneza pop music saa hii. So hata sisi from our experience tuna learn, tunaenda ushago mo, tuna record mavitu za ushago mo. Ukisikia ngoma yetu latest Friendzone, hizo magitaa ni inspired by ngoma za kina Franco na Uafrika na heritage yetu ya Afrika. Lakini pia message za Team Mafisi na vitu kama hiyo ni urban culture ya Kenya. So we are trying to just bring out as much of our people as possible in the music.
Oh, ngoja, oh, just one more thing.
Chimano?
Pia wasanii lazima you have to show unafanya kazi. Kwa hiyo unaona vile unaweza kuwa na ngoma alafu unatoa ngoma after 6 months hujatoa ngoma. At the end of the day pia kama profession yetu chukuliwe seriously, msanii lazima uonyeshe unafanya kazi. Lazima uonyeshe watu uko na ma meetings, una strategize hapa, uko studio, una rehearse. Ndio watu waone unafanya kazi, si ati umekaa tu watu unatoa ngoma na story imeisha hivyo.
Unafanya kitu. Haiwezekani. Very true.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.